Peace energy people. Kuna siri hapa nataka tuifungue hii siri. Ufunguo mojawapo katika kanuni zile za ulimwengu ni as within so without. Yaani unavyojisikia ndani ndivyo unavyoumba huku nje. Kwa hiyo maisha yako ni kioo cha unavyojisikia ndani, yaani unavyoishi huku nje, maisha yako yanavyoenda kila siku, kila wiki, kila mwezi ni matokeo ya unavyojisikia ndani, unavyojihisi ndani, jinsi ulivyo ndani. Nimezungumza hii kanuni mara nyingi sana kwenye masomo yangu. Kwa leo nikaona twende kwa vitendo uone. As within so without. Yaani huu ni ulimwengu, haya maduara ni mawimbi ya maisha huku nje. Huyu ni binadamu, na katika binadamu huyu kichwa ndio kinachozalisha mawazo. Kwa kichwa kinazalisha mawazo, haya mawazo yanakuja yanaingia katikati hapa kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ni sehemu kubwa sana ya uzalishaji wa mawimbi makubwa ya udhihirisho au manifestation. Kwa inaanza kichwani. Unavyowaza kichwani, mawazo ya aina yoyote yale, aina ya kitu chochote kile unachokiwaza kichwani, kinashuka kinaingia kwenye moyo, na moyoni hapa yale mawimbi ya kile unachokiwaza yanakuwa makubwa, yanatanuka. Na yakishatanuka haya mawazo kwenye moyo, ndio unaona hii mistari hii yanaenda kuzalisha uhalisia wa maisha. Kwa hiyo matokeo ya maisha, results za maisha yako ni outcomes za mawazo yako. Yaani unachokiwaza, hii ni I think cause and effect. Hii ni cause, kisababishi. Yes. Unavyosababisha kwenye fikra yako ndio matokeo yanayotokea kwenye maisha yako. Hakuna kanuni kubwa zaidi ya hii inapokuja swala la kuumba, kumanifest, kutengeneza, kusababisha maisha yako yawe kwenye mwelekeo fulani. Hii ndio kanuni kubwa. Kuna cause, kuna effect. Wewe ndio unasababisha kichwani kwako, matokeo yake ni maisha yako. Lakini haishii kichwani, inakuja kwenye moyo. Unachokiwaza kichwani kinakuja kwenye moyo, kinakuzwa, kinakuwa kikubwa, kinatanuka, kinakuwa kwenye uhalisia, kinatengeneza hisia. Kwa sehemu ya moyo ni sehemu ya hisia. Hata unaona hapo kuna neno hisia, H. Hii H ni hisia. Kwa hizi ndio hisia zako zinaenda kwenye ulimwengu, zinaenda kwenye dunia, na hizi hisia ndio zinakuja kuumba uhalisia, uhalisia wa maisha yako. Kwa maisha yako yote ni uhalisia uliotokana na hisia za moyo, na kwenye moyo imetokana na mawazo. Kwa hiyo tunaposema kwamba moyo, hapa kuna picha ya moyo, sijui kuchora vizuri lakini utakuwa umeelewa. Moyo huu kama umejaa mateso, maisha yako yote unaona yamevurugika, ni mateso. Moyo kama umejaa chuki, maisha yako huku nje yote yataonyesha chuki, vitu vya chuki, matokeo ya chuki, watu wa chuki chuki. Maisha yako kama amebeba majuto ama kufeli, moyo wako kama umebeba kufeli, majuto, basi huku nje pia maisha yako yatakuwa kufeli na majuto. Moyo kama umebeba tamaha, urafi na chuki, maisha yako huku nje yatajionyesha urafi, tamaha na chuki. Hakuna tofauti na ulichokibeba ndani yako kwenye moyo. Na ukumbuke moyo unabeba yale unayoyawaza kwenye kichwa. Kwa hiyo tunawezaje sasa tukarekebisha? Lazima tudili na mind kwanza, kwa sababu mind zetu zimejazwa takataka nyingi, uchafu mwingi, Mawazo mengi ya kufeli, mawazo mengi yamejaa kichwani kwetu ya uoga, uoga kufanikiwa, uoga kuthubutu, uoga kujiamini, uoga kupambana. Mawazo yetu kwenye fikra yamejaa majuto, kulaumu watu, kuchukia watu, mawazo hayo. Mawazo yamejaa hofu, mashaka, kutojikubali, kutojiamini, kujiona huwezi kabisa, eti kwa sababu hauna mtu wa kukusaidia, haujasoma, hauna mtaji, hakuna mazingira sahihi na kadhalika. Kwa hiyo akili yetu hii inahitaji meditation. Nitaandika kabisa hapa meditation. Yaani ili uweze kubadilisha matokeo ya huku nje, matokeo ya maisha yako, lazima ufanye meditation. Meditation. Kwa nini? Kusafisha akili yako, kusafisha mind yako, kusafisha hiki kichwa chako kiachane na uchafu wote ambao umejaa, umejazwa, umepandikizwa, umeaminishwa, umewekwa toka tulipozaliwa. Kwa hiyo kama tunataka kuona mabadiliko ya kweli katika maisha yetu, kweli kabisa mabadiliko tunayoyatamani yatokee katika maisha yetu, lazima tubadilishe fikra, mind, mawazo yetu. Na tutakapobadilisha mawazo yetu, moja kwa moja tunaenda kubadilisha hisia za moyo wetu. Kumbuka hapa, hisia ndo zenye nguvu zaidi. Hisia ndizo zenye mawimbi makubwa zaidi, zenye utawala, zenye kusababisha zaidi. Na hizi hisia zinatengenezwa na mawazo. Hisia za moyo zinatengenezwa na mawazo ya kichwani. Kwa ili tubadilishe hisia zetu zisiwe za uoga, zisiwe za hofu, zisiwe za mashaka, zisiwe za kufeli, zisiwe za kushindwa, lazima tubadilishe akili zetu. Na tutabadilishaje akili zetu? Meditation. Sio ya wiki moja, sio ya mwezi mmoja. Meditation iwe ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo as within, so without. Ulivyo ndani ndivyo ulivyo huku nje. Unachokihisi ndani ndicho kinachokutokea huku nje. Uhalisia wako wa ndani ndio uhalisia wa nje. Ukitaka kubadilisha uhalisia wa nje, anza kubadilisha uhalisia wa mawazo, na mawazo yatabadilisha uhalisia wa hisia za moyo, na hapo ndipo mabadiliko ya kweli unayoyatamani yatatokea. Meditation ni njia kuu. Meditation ni kanuni kuu. Meditation ndio safari kuu. Peace.